Mzima, shikamoo.
Marahaba.
Kwanza pongezi, tumebadilika humu ndani.
Asante.
Vile mwanzo na sasa hivi kuna utofauti.
Mm.
Nini hasa kimepelekea kufanya kwanza hii decoration mpya? Kwanza tuanzie hapa.
Mimi naamini kitu kizuri kinajiuza.
Okay.
Malaika hakai sehemu chafu, lakini hata sisi binadamu hatupendi sehemu ambayo haiko vizuri.
Ni kweli. Ni kweli.
Yeah.
Sawa sawa. Sio zile tetesi kwamba ulivunjiwa na nini na nini, sio zilipelekea wewe ukawa unabadilisha?
Hapana, mi sijavunjiwa. Yaani mimi mwenyewe nimeshangaa tu hiyo story ya kuambia kwamba nilivunjiwa, sijui ofisi imevunjwa. Hapana, tena Mungu aninusuru.
Watu walisema ulihamishwa kabisa.
Mungu aninusuru na hilo.
Ila watu ni wambea.
Mungu aninusuru na hilo. Mimi sikuhamishwa, sikuvunjiwa.
Okay.
Nimefanya mwenyewe marekebisho. Mimi naweza kusema hawanifuatilii. Na niliposti muda nafanya marekebisho. Sasa hiyo story sijui walianzaje hiyo story.
Maana ilikuwa kubwa bwana, Brembo pale kahamishwa. Inasemekana ni kwamba pale mumeo ndo alikuwa akimsimamia kwa kutokana na mtafaruku uliotokea, wameshindwa kulipa kodi, ndo maana kahamishwa na Brembo imevunjwa.
Jamani, maisha ya watu yana siri kubwa sana.
Ni kweli.
Na kama maisha ya watu yana siri kubwa sana, usimsemee mtu na wala usivifikirie vitu ambavyo huvijui ukweli wake.
Kweli.
Wewe tulia uone. Sasa kama sasa hivi wataweka wapi sura zao? Wataweka wapi sura zao?
Aibu naona mimi. Aibu naona mimi nilifikisha ujumbe. Kwa takriban hapa umetumia kama kiasi gani kufanya decoration na vitu vyote ndani sasa hivi?
Wanasema mali bila daftari hupotea bila habari. Mpaka sasa sijakaa chini kupiga mahesabu, lakini
Sio chini ya milioni 300, 400 huenda.
hazifiki 300 bana. Wala 400 hazifiki.
Ila kwenye 200, 200 hapo tunacheza.
Hazifiki. Hazifiki.
Da Brembo. Tuambie ukweli.
Hazifiki boss, tafute mimi saizi nianze kudaiwa za nje.
Madeni ya wapi? Basi ile 100 inafika.
Haifiki. Najua sijafika. Sijakaa chini kupiga hesabu lakini sijafika huko.
No, okay.
Japokuwa kweli wanasemaga ukarabati unatumia pesa nyingi kuliko kutengeneza kutokea chini.
Natumia pesa nyingi kutengeneza kutoka chini kweli.
Lakini bado sijafika huko.
Okay.
Nikikaa chini kupiga hesabu nitajua, ila kwa sasa sijapiga hesabu. Japokuwa nilikuwa naandika. Na pia kuna vile ambavyo unasahau kuandika, unaona vidogo unasahau.
Okay.
Haiwezi kufika 100 bana. Si akaunti yangu nilikuwa naona ninavyochomoa chomoa.
Sawa sawa. Sawa. Na tukitazama duka limefana, tujue sasa nini hasa ambacho sasa hivi Brembo anashughulika nacho. Ni vile vile ambavyo vilikuwepo mwanzo ama kuna vitu vimeongezeka tena kwa sasa hivi hapa?
Kwa sasa hivi kumeongezeka na duka la vipodozi mbalimbali, lakini handbag, vilemba kama hivi nilivyovaa.
Okay. Kama vile vilivyokuwepo mwanzo.
Yes, sasa hivi ndo nimeshusha mzigo, yes.
Vimeongezeka. Okay.
Lakini pia huduma ya facial ilikuwepo toka zamani na nimezidisha tu kuiboresha, lakini duka langu vile vile la Vua Gamba lipo.
Okay. Bado kama kawaida.
Mazingira, unajua wateja wangu wakija sehemu za photoshoot zimezidi.
Zimeongezeka. Wapigaji picha tuko wengi.
Zimeongezeka. Yeah, nawakaribisha.
Sawa sawa, sawa sawa. Sawa, dada, tuzungumzie, mimi mara ya mwisho nimekuja nilikuta kuna duka la vitu vya asili. Yaani kuna vitu vya asili hasa kwa wanawake. Bado na lenyewe bado lipo.
Alipo japokuwa halitakuwa humu ndani, litakuwa hapa nje.
Okay.
Nimelitoa kidogo hapo nje.
Okay.
Kwa hiyo litakuwa tu hapo nje.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa. Sawa, tumzungumzie Brembo sasa. Maana kuna vingi tumevisikia. Duka letu tumeliona zuri, limeongezeka. Sasa tuvizungumzie vile ambavyo vimewekwa kwenye mitandao ya kijamii. Kiukweli vimetukatisha tamaa na wengi sana vimekuwa vikitufanya tuwaze, hasa kwa sisi ambao hatujaingia kwenye ndoa. Maana tunakaa tunajiuliza, kama dada alikuwa 24 hours anamsifia mumewe, mahaba, ni rafiki yake, ni mshikaji. Leo hii mambo haya ndo anakuja kuyazungumza. Sisi itakuwaje? Kwanza kuna ukweli wowote kwenye haya?
Sasa wewe umeshasema umeona, umesikia.
Tumeona kwenye mitandao huko. Mitandao nayo ina mambo.
Kwa hiyo kama vimeonekana na vimesemwa, vina ukweli, japokuwa huenda wanavyovisema pia sivyo hivyo ukweli ulivyo.
Okay.
Na kwa nini mkate tamaa?
Sawa.
Mimi sijakata tamaa. Mimi sijakata tamaa. Mungu akishusha riski kwa muda wake, kama hii imeisha riski hii, ikija riski nyingine naipokea.
Maana unaenda.
Kwa sababu unajua, sikiliza nikwambie. Kuna msemo anasema wote wako sawa, lakini mimi naamini wote hawako sawa.
Ni kweli.
Hata yeye baba watoto wangu naweza kusema hivyo. Japokuwa pia bado sijapewa talaka. Haya.
Kwa kumbe wale wanafiki tu walisema umepewa talaka.
Sijapewa bado na hii. Hapana, ila naiomba, hajataka kunipa bado.
Sawa. Pengine kwa nini unahisi hajataka kukupa talaka?
Siri anayo moyoni mwake.
Kuna mazuri. Mazuri hayasahauliki, japokuwa baya linaweza likawa moja likaumiza.
Yeah, hayasahauliki. Mimi naamini tumetendeana mazuri mengi. Yeye ana mazuri yake na nina mazuri kwake. Mimi sijasahau zuri lake hata moja. Na yeye huenda hajasahau mazuri yangu.
Hata moja.
Japokuwa kidogo tuna sintofahamu. Sasa hivi inafika hata miezi 7-8. Watu wanasema leo na jana, lakini sisi ni siku nyingi.
Okay.
Miezi 7-8 imefika.
Okay.
Kwa hiyo katika hayo mazuri yetu huenda yeye anayakumbuka mengi, lakini huenda pia anafikiria vitu vingi.
Okay.
Unajua wakati mwingine huenda anahisi iko siku nitarejesha moyo nyuma, japokuwa kwa nafsi yangu sidhani kwenye kitu hicho.
Utasahau kurejesha moyo nyuma. Okay.
Mimi naamini tu riziki bwana imeisha we. Riziki kisha imeisha. Riziki kisha imeisha.
Lakini kuna baadhi ya vitu ukivifikiria kama mlivyowahi kuvifanya pamoja, pengine lile duka la mwanzo lingekuwepo, lingekuwa linakukumbusha vitu vingi vya wewe na yeye, kwa sababu mlikuwa mko pamoja, mnasimama wote, lakini kwenye uzinduzi pia alikuwepo na ukamtambulisha na maneno mengi mazuri.
Yeah.
Pengine labda kisa ni hiki hiki cha kukuongezea mke wa pili, ama kuna sababu ambazo zimepelekea ukaanza kuijumlisha na hili swala la yeye kukuongezea mke wa pili, ukaona kama dharau zimekuwa nyingi? Maana pia kuongezewa mke wa pili bila kupewa taarifa ni mbaya hii.
Mimi naweza sema vitu vyangu vingi mimi sasa hivi nimebadilisha vingi sana ambavyo tulifanya pamoja.
Okay.
Mazingira yani nimefanya kubadilisha kwa sababu yani hizi nyumba zina mambo mengi.
Ni kweli.
Huenda watu wakaona kwa sababu eti oh, kaongezewa mke wa pili, ila ya ndani mimi na yeye ndo tunayajua.
Hamna mtu anajua.
Yani ya ndani tunayajua mimi na yeye, haitotokea mtu mwingine akajua, kwa sababu mke wa pili ni sheria ya dini imemruhusu.
Ni kweli.
Wameambiwa oeni mkiwa na uwezo.
Mkiwa na uwezo.
Sasa mpaka kafanya hayo, ina maana alikuwa na uwezo wa kuyafanya hayo.
Ni kweli. Sawa sawa.
Ila mimi nina vitu ambavyo huenda tumekinzana katika mengi, sio hilo tu. Ni vitu vingi, alafu ni siri yangu mimi na yeye. Mimi hata wazazi wake, wazazi wangu hawajui. Yaani mimi na yeye ndo tunajua nini sisi tumekinzana.
Okay.
Yeye hawezi kusema tulipokinzana na mimi siwezi kusema tulipokinzana.
Okay. Okay.
Kwa hiyo swala la ofisi kuzibadilisha, nimebadilisha kwanza, muda pia umefika wa kubadilisha.
Okay.
Na hata kipindi niko na yeye tulikuwa tuna kawaida kila mwaka kubadilisha ofisi, yani kuitengeneza tena, kufanya maboresho.
Fanya maboresho.
Kwa hiyo ni desturi ambayo imekuwepo. Na siwezi kusema eti yule ni mbaya, sio mwema. Hapana. Riski imeisha. Na naweza kusema pia kuna vitu tumekinzana ambavyo ni kawaida tu, mmoja atasema basi kama mimi nilivyosema basi, japokuwa yeye bado hajaamua iwe basi, hajawa tayari, lakini naamini iko siku atanielewa, sababu sio uadui.
Hajawa tayari. Okay.
Mimi naamini tumefanyiana mema mengi, mengi sana.
Sawa.
Na mimi sitakaa nikasema eti ana ubaya, hapana.
Kwa sababu hajawahi, na kama anao basi sio mkubwa.
Ana mema. Hata kama ni mkubwa kwa upande wangu, lakini sio wa kuonekana mbele za watu.
Okay.
Wema wake ni mwingi kwangu. Mimi naamini baba mzuri, baba bora, mwanaume mzuri. Hata mwenzangu ama wenzangu, kama mwenzangu huyo akinini au atakaye kuja tena na tena, ni mume mzuri sana, bora sana. Lakini mimi kuna vitu tu imefika.
Umeona hapo imefika mwisho.
Yeah, imefika mwisho.
Pengine labda lini hasa uligundua kuwa mumeo ana mke wa pili?
Mimi nimegundua siku nyingi, kwa sababu mimi nimegundua bila shaka 2021 hivi, kitu kama hivyo, nikamuuliza, nilisikia.
Okay.
Nikamuuliza akakataa, nikamuuliza akakataa, mpaka nilipokuja kuthibitishiwa. Nakumbuka nimetoka tu kujifungua. Nimetoka tu kujifungua. Mwanangu ndo kwanza ana siku sijui 5 4, nikathibitishiwa kwamba ni uhakika.
Kwamba ameoa. Na kumuuliza sababu iliyopelekea kuoa?
Hana sababu, hajawahi kuwa na sababu. Haijui, yeye mwenyewe hajui kwa kaoa kwa ajili gani.
Kila siku ukimuuliza hajawahi. Huenda anayo sababu ambayo anashindwa mimi kunikabili.
Kukwambia. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Pengine
Lakini kwa maneno yake binafsi ambayo mimi nimeyanukuu, anasema hana sababu.
Ila ameamua kuoa mke wa pili.
Si sheria ya dini imeruhusu jamani.
Sheria je? Lakini kwa mujibu inavyosemekana alioa tangu mwaka kama 2020 hivi, 21.
Maybe unajua ni siri ya mtu, sababu mimi sikuonaga mabadiliko yake. Hata tulivyokuja kukinzana mimi na yeye hatujakinzania hilo. Yaani mimi na yeye tuna vitu vyetu. Mimi na yeye.
Okay. Kwa hii sababu ya kuoa imekuja tu baada ya wapambe sasa kuona kuna sintofahamu kati yenu, akaona inaweza hii sababu ya kuoa ikawa ndio sababu kubwa.
Hasa kama mtu kaoa 2021, mimi nimefanya maamuzi 2024. Kwa nini nisifanye toka 2021?
Okay.
Eh?
Okay.
Kwa hiyo ni tuna masababu yetu. Hajui wazazi, hajui ndugu, wala hatojua mtu yote, tunajua mimi na yeye.
Watu wawili tu.
Watu wawili tu ndo tunajua sisi tumekigombania nini.
Okay.
Yeah.
Ikitokea sasa ndugu wanatamani hizi mambo ziishe bwana, mrudiane. Na ukitazama sisi wengi tunatamani kuendelea kuona ukaribu wenu, ndoa yenu ikiendelea. Tunatamani kuona Brembo akizikwa na mumewe. Tunatamani kukuona hivyo dada wewe ukimzika mumeo. Yani tunatamani sisi wadogo zako tujifunze kupitia wewe. Lakini hili linalotokea hapa tulitamani kabisa. Uko tayari kwenye hilo?
Tumezaa watoto watatu, tutazikana lazima.
Yeah.
Sie sio maadui. Tuna watoto hao.
Watatu.
Tutazikana lazima, tutake tusitake. Yaani sisi ni ndugu.
Okay.
Sisi ni marafiki.
Marafiki ambao urafiki hauishi.
Tunataka ni ndugu, hatutaki ni ndugu, tunataka ni marafiki, hatutaki ni marafiki. Sababu ya watoto wetu. Kwa hiyo kuzikana tutazikana.
Sio.
Iwe isiwe, kwa sababu sisi ni marafiki na ni ndugu.
Okay.
Yaani bado naendelea kusema hana mabaya kwangu. Huenda mimi nina mabaya kwake ambayo na yeye pia hawezi kuyasema mabaya yake, kama mimi ambapo siwezi kusema mabaya yake.
Okay.
Kwa hiyo wema tulotendeana ni mwingi. Siko tayari kuufuta wema tulotendeana. Na haitatokea nikaufuta wema tulotendeana. Ya kwa kuwa yameenda mtandaoni, alioyapeleka alikuwa na kusudi zake za kuyapeleka, kwa sababu kila ukitafuta aliyapeleka
Bado hujampata.
mimi namjua aliyapeleka, namjua, lakini ana sababu zake.
Ni rafiki yako karibu?
Hapana, sio rafiki.
Ni ndugu yako?
Aliyapeleka ana sababu zake ya kuyapeleka, sababu sisi yalikuwa kwenye carpet.
Au ni mke mwenzio?
Atajua yeye, mimi sijui. Kwa hiyo aliyapeleka.
Sema wake wenza nao na mambo ya ajabu.
Unajua iko hivi, mimi na yeye tumekuwa tofauti toka mwezi wa 5, mwezi wa 4, nakumbuka. Mwezi wa 4 2024.
Okay.
Habari zimeingia mtandaoni mwezi wa 10 au mwezi wa 11. Kwa sababu nishaenda China nimerudi.
Mwezi wa 11. Ya, ni kweli.
Mwezi wa 11.
Ndo zimekuja
Asa wewe angalia hiyo distance ilivyokuwa kubwa. Kutokea sisi tuna maokorofi yetu ndani, alafu mpaka yakaingia mtandaoni.
wa 5.
Aliyopeleka ana makusudi yake yeye binafsi kutaka yaende, labda aliona nikiyapeleka na atayumba, nikiyapeleka labda na atastressika, kwa sababu sio mimi ni sawa, nina kajina kangu lakini sina maskendo mtandaoni.
Ni kweli.
Kwa hiyo kutokana na hiyo aliyopeleka ana sababu zake binafsi yeye, kwa nini kayapeleka.
Okay.
Ila mimi sikuona sababu ya kupelekwa huko mtandaoni.
Okay.
Na nadhani nilishaifuatwa huko nyuma watu walipojua ile chini chini, sikutaka kuliongelea hilo kwa sababu sikuona kama lina umuhimu wa kuongelea, lakini kutoka sasa hivi liko wazi.
Okay.
Yaani hata ukificha unaficha nini?
Hamna cha kuficha.
Hamna cha kuficha, ni jambo liko wazi.
Na unaamua bora ulitoe tu waendelee kulifahamu.
Waendelee tu kulifahamu kwa sababu sio vile, kwa sababu wao wanachosema labda kwamba mimi nimehama kwangu, uongo.
Ila sio vile ambavyo ilikuwa linapelekwa.
Mimi kwangu nipo.
Yalikuwa mengi hayo.
Mimi kwangu
Amehama kwake na ametoka, mwanaume kampa na talaka.
hapana. Mimi talaka sijapewa, mimi ndo naomba lakini bado sijapewa mpaka leo. Yaani mimi ndo niko tayari kuipokea talaka. Muda wowote ule niko tayari kuipokea. Yaani hata sasa hivi akisema oya hii hapa, niko tayari kuipokea sababu ni mimi ndo nimeenda ngazi za juu za na mimi ndo nataka talaka.
Na wewe ndo unataka talaka.
Lakini eti wao sijui kwamba oh sijui duka kwa ajili lilikuwa la mume, uongo. Sijui jina la Brembo. Brembo manake ni urembo. Ni jina langu mimi mwenyewe nimetunga na mtu aliyonitungia ni Eric wa Pasua FM ndo alinipa hilo jina la Brembo.
Okay.
Sio kwamba eti ni jina la ukoo la mwanaume ama jina la familia ya mtu yeyote, hapana.
Okay.
Na hadi sasa hivi mimi Brembo lina trademark. Nimelisajili, yani nimelisajili kwenye trademark kabisa.
Okay.
Kwa Kwamba mtu yoyote akitumia neno Brembo ninaweza kumshtaki na akanilipa vile vile.
Ndio, umshtaki. Okay.
Sababu sio tu nimesajili Brela, ni trademark. Kwa anayeelewa trademark ananielewa vizuri nini ninachokiongea. Kwa hiyo na nyumbani kwangu au nyumbani kwetu ni kwa watoto wetu
Watatu. Sio kwa
wote, watoto wote. Ni kwa watoto wetu. Yeye ana haki muda wowote, sababu si hatuna nyumba moja.
Okay.
Mimi maisha yangu sijayafunua, ila ndani ya eneo langu nina nyumba mbili. Kwa hiyo ana muda wote yeye anakuja na mimi na niko nalea wanangu.
Okay.
Yaani nipo tu naingia kazini usiku narudi nyumbani kwangu. Kwa hiyo hayo yanayosema sijui amerudi kwao, uongo, niko kwangu.
Okay. Nafiki.
Sijarudi kwetu.
Hivi kwa nini unataka kunigombanisha na wewe? Maana niliyasikia mengi.
Sijui. Afu kayabeba.
Afu nikabeba nikaweka kichwani, nikasema kweli dada wakufanya vitu kama hivi.
Hey, kama yepi mengine?
Niliyasikia mengi mimi. Kama hivyo hapo nilisikia umerudi kwenu, umefukuzwa na watoto na mwanaume hahudumii chochote.
Hapana. Hapana bwana.
Yote hayo niliyasikia.
Sasa hahudumii vipi?
Ila duniani.
Uongo, watoto wake mwenyewe yuko nao.
Kwa nini duniani wanataka kunigombanisha na wewe?
Hapana. Yaani vitu vinavyosemwa, sababu wanaosema sio wenye kuvijua.
Mwenye kujua ndio.
Mi bado naendelea kusema sio baba mbaya, sio mwanaume mbaya.
Okay. Okay.
Kwangu mimi tuna ya kwetu binafsi, hana ubaya. Yaani tuna ya kwetu.
Kwako na hajawahi kuwa mbaya. Okay.
Hajawahi kuwa mbaya. Amenilelea watoto wangu, just imagine. Na mpaka leo bado ni watoto wake, anawalea vizuri.
Anawalea. Okay.
Ni yani hajabagua, hajawahi kunini. Ni basi tu yani risk imeisha, alafu kuna vitu vyetu ambavyo mimi na yeye, si vya watoto, si vya familia, ni mimi tu na yeye.
Ndio vinasababisha sio vya watoto. Okay.
Mpaka mwanamke akisema basi anakuwa na vitu vingi, au mwanaume akisema basi ana vitu vyake binafsi.
Ana vitu vingi moyoni, ni kweli.
Kwa hiyo ni ubinafsi wetu wa nafsi zetu, mimi na yeye. Vitu vinavyozungumzwa kiukweli, wao wanazungumza tu, lakini uhalisia eti kwamba oh, sijui duka kwa sababu ni la mwanaume, uongo. Mimi nimeanza naye mahusiano tayari, nimeanza maisha, kanisapoti kwa sababu alikuwa na haki ya kunisapoti.
Kutokana na wewe ulikuwa mkewe?
Alikuwa mimi nilikuwa mkewe.
Sasa bado ni mkewe kutokana na hajakupa talaka.
Ama mpaka leo bado hatuja nini, hatuja nini, japo mimi kuna vitu hatushirikiani tena, ila bado hajanipa talaka. Pale atakaponipa talaka ndio nitasema mimi si mkewe.
Si mkewe, naam.
Lakini naamini Mwenyezi Mungu iko siku atakubaliana na mimi. Ni huenda maisha tulioishi bado yanampa sababu ya kuto kutoa talaka, anafikiria.
Inampa sababu ya kutokutoa talaka.
Lakini mimi kuna vitu vimenikwaza kama binadamu, mimi ni binadamu, nimekwazika tu.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo na yeye, na kwazikaji kwangu kumefika ile kikomo, yani kwamba hata iweje siwezi kuvumilia tena.
Mwisho kikomo anasema. Siwezi kuvumilia tena.
Lakini siwezi eti nikaanza kumwambia yule mwanaume sio, hapana, sio kweli.
Sawa sawa. Sawa. Dana, mimi nataka nifahamu kitu kimoja. Kwenye kila changamoto unayopitia na ukaivumilia, basi kuna vitu vinajijenga kichwani. Na wengi wetu tunajikuta tunakuwa na depression kubwa sana kutokana na changamoto fulani ambayo tumepitia. Pengine kwako, baada ya changamoto ulikutana nayo ya kuja kugundua mumeo kaoa, alafu umetoka kujifungua, at the same time hajakwambia chochote. Na sio kwamba kaoa jana ujuzi, ameoa tuseme labda miaka miwili ama mitatu nyuma, bila kukushirikisha, bila kufanya chochote, na hapo mkaanza migogoro, fujo, vurugu, haikukuletea shida yoyote labda?
Iliniletea shida kwa sababu sio kitu nilichokitegemea. Sikuwahi kumwazia hivyo kabisa.
Okay. Okay.
Sikuwahi kumwazia hivyo. Sijui yeye pia akapata mtihani gani, kwa sababu hajawahi kuniweka wazi, labda lilitokea hili na hili ndio maana nikafanya hivi, lilitokea hili na hili labda ndio maana hapana. Kwa hiyo kama binadamu, mimi ni binadamu, nilighafirika, niliumia, nilistressika, nililia, nilipungua, hata afya yangu ilidhorota.
Okay.
Kwa hiyo vilipita vya kupita kama kibinadamu. Yeah, si eti siwezi kuambia wanawake mimi siku uongo bana, tulikuwa tunapendana, mimi nilikuwa nampenda na yeye pia alikuwa ananipenda. Ukisikia hata kama ni wewe, lazima uchanganyikiwe, lazima useme nini ili kutoa.
Kuchanganyikiwa.
Unajua kila mtu ana namna yake ya kutoa hasira zake.
Okay.
Yeah, lakini mimi ninachoshukuru, tulikuwa ugomvi wangu ni mimi na yeye.
Okay.
Sikumshirikisha sijui mama yake, sijui baba yake, sijui mjomba yake au familia yake au dada zake, hapana. Ilikuwa bato letu ni mimi na yeye, na ndio maana mpaka sasa bado naendelea kusema litabakia bato langu mimi na yeye. Mimi familia yangu nimeambia sitaki mshiriki.
Wajiingilie, sawa sawa.
Na yeye huenda akaiambia hivyo familia yake, sababu sioni familia zikiingilia kwenye hili, wametuachia mimi na yeye.
Zikiingilia kwenye hili jambo. Okay. Mtajua wenyewe, ila wana imani mnaweza mkalimaliza salama.
Mimi namuomba Mungu tufike mwisho ili tuweze kuishi, kuwalea watoto. Namuomba Mungu kwenye hilo kwa sababu nimefika sehemu yangu ya subra kuwa mwisho.
Okay.
Kwa hiyo namuomba sana Mungu anielewe mimi mja wake. Na yeye pia namuombea subra, kama bado hajakubaliana nalo akubaliane nalo. Mimi nafsi yangu imefika mwisho, siwezi.
Sawa. Mimi niseme tu, unawashauri nini sasa wale mabinti kama sisi ambao bado hatujaingia kwenye ndoa, lakini pia wale ambao wako kwenye ndoa? Tukitazama migogoro imekuwa mikubwa sana hasa kwa watu wenye majina, na tukitazama mwaka 2024 tayari tumepata migogoro mitatu. Wa kwako japokuwa ulikuwa chini kwa chini, mwisho siku ukaja ukafumuka. Tukaja kuna dada anaitwa Amina Vikoba, lakini pia tumesikia ndugu yetu Rich Mitindo na mkewe pia nao pia wako kwenye migogoro mingi. Nini ambacho unawaambia? Kwa sababu asilimia kubwa ya watu wanatazama jinsi nyinyi mnavyoishi ndivyo wao waendelee kuishi kwenye maisha yao, ukizingatia nyinyi ni vioo vya jamii, wanasema hivyo. Nini ambacho unawaambia?
Ukiwa muda wa kuenjoy, enjoy.
Okay.
Yaani enjoy, enjoy.
Vizuri sana.
Kwenye ndoa ukipata muda wa kuenjoy, enjoy.
Sana.
Ukiisha muda wa kuenjoy, kubali kwamba umeisha.
Okay.
Usilazimishe ukatengeneza vitu ambavyo sio sahihi. Maradhi yamekuwa mengi. Shida pia zimekuwa nyingi. Usiharibu vitu vyako kwa sababu eti imefika mwisho wa kuenjoy. Ukipata muda wa kuenjoy, enjoy. Na wala usiogope kuingia kwenye ndoa. Ndoa sio kwamba ni mbaya, hapana. Na wala sio kwamba labda waume au wake ni wabaya, hapana. Inafika tu sehemu Mwenyezi Mungu anaamuru hilo. Mimi naamini kila ninachopewa Mungu kaamua kunipa, na kila kinachoondoka Mungu kaamua kiondoke.
Ukichukua, naam.
Kwa hiyo kama Mungu ameamua na nafsi yangu imejidhatiti inaweza kumudu kuwa hivyo, ni kawaida.
Na unalipokea.
Yaani nalipokea kwa mikono miwili, kwa sababu kama ndoa yako ni ya kuenjoy, my dear, usiogope mtu, enjoy. Kwani uogope?
Sana.
Enjoy ndo wakati wako, sababu huwezi jua Mwenyezi Mungu amekupangia nini. Huenda wewe leo unasema huyu mimi tutakufa tutazikana, na ushaanza kuona mambo yamekuwa mengi, ushaanza kuona kuna athari. Sababu mimi kwangu mpaka nasema nimefika mwisho, kuna athari zangu nilianza kuziona.
Unaweza kuziona, okay.
Ndio maana nikasema nimefika mwisho. Lakini nimeamua kufanya maamuzi na bado nitaendelea kauli yangu ile ile, si mume mbaya, si baba mbaya, ila tu vitu vimefika mwisho wa nafsi yangu.
Sawa sawa. Sawa.
Kila mwanadamu ana ile pointi yake, akiguswa inakuwa mwisho mwisho, una tena cha kumfanya.
Sawa. Sawa. Kwa yule ambaye haifahamu Nasra Brembo yuko sehemu gani? Wengine atataka kuja kwa ajili ya kufanya spa, kwa ajili ya kuvua gamba. Wengine sisi tunakuja tu kupiga picha ili mradi, maana sisi tunapajua. Ila wale ambao wanataka sasa kuja kufanya matibabu, maana kuna tiba za asili kwa matatizo ya wanawake tofauti tofauti.
Yeah.
Mara huyu ana shida ya kizazi, sijui kuzaa ni shida, kuna dawa.
Kuna spice tea.
Nakumbuka nilishai kuja nikakuta dawa nyingi sana za kienyeji na nilipata nafasi ya kuziulizia zote. Tuambie sasa wale ambao hawajawahi kufika kwa Nasra Brembo.
Hapa ni Magomeni, njia panda Kagera, barabara inayoelekea Mianzini Mburahati. Na kama ni Magomeni njia panda Kagera, barabara inayoelekea Mianzini Mburahati, muda wowote, saa yoyote. Nakaribisha, napokea watu wote, wanawake, wanaume, tunavua gamba, tunashauriana pia wale wenye shida mbalimbali za afya ya kizazi. Pia tutakuwa na nini, yani tutakuwa na vitu vingi. Kwa hiyo ni Magomeni njia panda Kagera, wanaweza wakanipigia simu au wakanitafuta Instagram Naswiat Natural Brembo, TikTok Naswiat Brembo G, kote huko napatikana.
Sawa, sisi tuseme asante sana.
Na wewe pia asante cha umbea.